Halo mzee baba.
Niambie.
Ase poa, ndugu yako hapa.
Nani?
Handsome boy nisiyekuwa na matunzo.
Niambie.
Poa, ishu vipi mzee baba?
Shwari. Niambie.
Poa bwana, lile goma lako jana. Ya.
Hatari eh?
Alafu ukasema ile nini kwamba unaamini kwamba Diamond ndo msanii mkali sijui mkubwa kuliko Alikiba.
Ah, brother, unataka nikujibu nini? Mbona unazungumzia majibu sasa? Hilo sio swali, unazungumzia jibu.
Watu wametoa mapovu baba,
Mapovu eh?
timu zimeingilia.
Safi safi, lakini kwa nini kila mtu si anaongea kile ambacho anakiona? Hao wote ni wasanii wakali, kila mtu ana staili yake, kila mtu ana level yake. So kuna mtu unakuwa unakiona, kwa nini uogope kuongea kwa sababu ya timu fulani itafanya nini? Wala haina tatizo. So hizo hazimuumizi mtu, hazimtoboi mtu, so usiogope kuongea kitu ambacho kiko wazi kwa ajili ya mtu fulani au watu fulani watasemaje. No, kila mtu ana uwezo wake. Kiba ana uwezo wake kwenye dunia yake, Diamond ana uwezo wake kwenye dunia yake, lakini level ya Diamond tunaiona, dunia inajua.
Sawa sawa. Sasa Ney, hivi wewe una watoto wangapi? Kuna yule wa Ulaya yule, kuna huyu mtoto wa nani huyu nani wa Mwanza yule dada yule ambaye amefungwa jela yule akatoka.
Tatu na watoto watatu.
Alafu kuna yule wa kika yule ulezana nani na Skyna. Au watatu hao. Au watatu
Watoto na watatu.
Watatu tu.
Brother, vipi? Na watoto watatu, nataka kuniongezea mwingine?
Sio kama kuna mmoja umemsahau.
Ah, acha kunizingua. Msahau vipi? Unasahauje mtoto wako?
Kwa hiyo una mtoto mmoja tu wa kiume.
Na mmoja wa kiume.
Mbona kuna mwingine anaitwa Prince umemsahau?
Wewe sasa umeanza ukorofi. Wewe sasa unataka kuvunja mahusiano yangu, unataka yaani unataka kuvuruga kila kitu. Kivipi yani?
Hivi kumbe una mahusiano na nani?
Sudi, hebu ongea kitu ambacho kinakufanya upige simu.
Hapa niko na Sister Fey anasema na mtoto wako.
Sasa wewe ndio mahakama? Eh?
Mimi hapa nani Shilawadu aka Ustawi wa Jamii.
Nakuona umeuvaa ustawi wa jamii. Sasa huyu mtoto wangu yuko wapi?
Mtoto tuko naye hapa Prince.
Sasa mwambie kitu kimoja, kama ana mtoto wangu kwenda kwa Soud Brown sio solution. Umenielewa eh? Alafu mi sijawahi kukataa mtoto, unajua eh? Umenielewa? Ah, sipo kwenye mudi nzuri, nitakuja kujibu kitu ambacho labda sio kizuri bro.
Ney, samahani. Ima, Ima,
Ongea naye mwite.
Ima, unajua jinsi nakuheshimu. Unalijua hilo, nakuheshimu sana tena sana, si ndio? Eh? Na tunaheshimiana.
Hivi unahisi hiyo ni solution?
Sio nahisi hii ni solution. Nilikuja jana ukanijibu nini? Unafikiri nafanya nini? Toka mtoto wako mdogo nalea, nikakwambia nitaweza kulea sawa. Sasa hivi amefikia kwenye kusoma, tusomeshe wote Ima. Kwa nini unifanyie hivyo?
Ushawahi kusikia mimi nimekataa mtoto?
Hujakataa mtoto sawa, lakini unaniambia nikuletee mtoto. Siwezi kukuletea mtoto kama nimemlea toka uchangani mpaka sasa hivi. Mimi naomba tusomeshe wote, sitaki umchukue mwanangu aanze kumkusanya na wanao wengine, sitaki. Ona kama hapo unatajwa na watoto watatu, kwa maana hiyo Prince sio babake wewe, sio? Kataa hapa kwamba Prince sio wa kwako Ima, kataa, kataa nipate hilo jibu la kumpa mwanangu.
Sipendi hivi vitu vinavyotaka kwenda kwenye media na ukadhani labda ndio solution, wakati mimi sina uhakika na unachokiongea. Umenielewa? Kila kitu inabidi mtu awe na uhakika nacho, alafu hakuna binadamu au kijana au mtu mwenye akili yake timamu akaanza kukataa damu yake kiasara. Sikia, sijakukatalia, tunafahamiana miaka mingi.
Sijakwambia mimi uende sijui sehemu gani, lakini huwezi ukakurupuka tu mtu ukaanza ukaanza kukubali vitu ambavyo huna uhakika unavyosikia. Soud Brown hatakusaidia kitu.
Jana si ulikuwa unataka kunipiga?
Ngoja ngoja. Ndio.
Jana si ulikuwa unataka kunipiga wewe? Si ulikuwa unataka kunipiga studio? Unafikiria mimi nitaenda wapi? Sawa, mimi nilikwambia iwe siri siku zote hizo, lakini sasa hivi nimechoka, naomba iwe public. Naomba tusomeshe mtoto. Tusomeshe mtoto, please Ima. Na kuheshimu unajua. Tusomeshe mtoto, sitaki haya mambo mengine. Nakuomba please. Mimi najua maneno yako ya shombo shombo yote mimi sitaki.
Mwite.
Ima, naongea na wewe.
Amekata. Ima. Ima. Ney wa Mitego. Ngoja tumpigie tena. Ima. Ima. Halo? Amepokea lakini amenyamaza. Ima. Emanueli. Sister Fey, Ima amekataa kupokea simu, amepokea amenani. Mwisho tuambie Team XXL wana Shilawadu. Una maamuzi gani kutoka sasa hivi sasa? Lakini mimi na uhakika kabisa baada ya hili Ney wa Mitego mtakaa mezani na kuyajadili. Kwa sababu Neise si ndo amesema askofu? Neise ndo amesema na nyumba anajenga milioni 300 Tabata. Sasa kwenye ile milioni 300 ile ya mega kidogo tu mtoto si anaenda shule.
Kabisa.
Ukizingatia si ya kushiriki kwenye malezi eh? Au unaonaje askofu?
Umo umo umo.
Umo umo. Basi tufanye hivyo. Au unaonaje? Ila pole sana bwana.
Asante.
Pole, haya mambo haya yataisha. We hope so.
Sasa msikia anavyojibu, yaani anajibu like sijui vipi yani. Yaani ndio majibu kweli ya kumjibu mzazi mwenzio. Basi aseme basi yani hajazaa na mimi. Alafu niweke rekodi mwanangu akikua nimwambie baba umekataliwa na babako. Basi mimi nitapambana nimsomeshe ili akikua ni hiyo rekodi ije nimsikilizishe mwanangu, huyu ndio babako lakini amekukataa, sio?
Ndio.
Apate majibu.
Na ndo mapresident wa baadaye hao unajua. Mapresident manani, watu wenye wadhifa wao wa baadaye kina Prince na wengine wote vitoto vya Shilawadu.
Mimi nataka hivyo.